Bismillahirrahmanirrahim. Fadhakir in nafa'ati dhikra.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Himidi zote anastahiki Allah subhanahu wa ta'ala, mola wa ulimwengu. Ninashuhudia kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, na sala na salam zimshukie mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na sahaba zake radhiallahu anhum na waliofuata kwa wema mpaka siku ya mwisho. Amma baad, ninawakaribisha katika channel yangu ya Fadhakir ambapo tutajibu swali la dini la mtu yoyote yule atakayeuliza. Kama ndio mara yako ya kwanza, bonyeza subscribe na kengele ili zipate kukufikia mwanzo video zote za channel hii. Na ukipendezewa usikose kubonyeza like na kushare kwa Waislamu ili wapate kunufaika na haya. Swali la leo hii ni kutoka kwa Saada anayeishi Omani Muscat, ambaye ameuliza maswali matatu. Swali la kwanza amesema, naomba kujua kiasi gani kila kichwa kinatolewa zakatil fitri. Swali la pili ameuliza kwa kusema, je, kama mfanyakazi si Muislamu inawajibika atolewe zakatil fitri au ni kwa Waislamu tu? Na swali la tatu ameuliza kwa kusema, je, zakatil fitri yote unampa mtu mmoja au unaweza kuigawa kwa maskini zaidi ya mmoja? Shukran kwa maswali yako hayo. Jibu la swali lako la kwanza ambalo umeuliza kiasi gani kila kichwa kinatolewa zakatil fitri ni kwamba kila Muislamu anatakiwa kutoa pishi moja ya chakula kinachopatikana katika nchi anayoishi kama mchele, ngano, mtama, tende, zabibu na kadhalika. Na pishi ni sawa na takriban ya kilo 3. Ama kuhusiana na mfanyakazi ambaye sio Muislamu, huyu hatolewi zakatil fitri. Na hata kama una mfanyakazi Muislamu, inatakiwa yeye atoe mwenyewe, na kama unataka kumtolea lazima umuombe ruhusa, akikuruhusu ndio umtolee. Ama kuhusiana na swali lako la tatu kuwa je, zakatil fitri unampa maskini mmoja au unaweza kuigawa kwa maskini zaidi ya mmoja? Jibu ni kwamba pishi moja utakayotoa unaweza ukampa yote maskini mmoja au ukaigawa kwa maskini zaidi ya mmoja, na Allah anajua zaidi. Insha Allah mtakuwa mmenufaika na haya. Kwa mwenye swali anaweza kuandika katika comments au kwa kupitia email iliyoko katika description au katika Instagram yangu bint.oman.tz. Subhanaka Allahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.